Biashara ni lazima ujue kwamba mtaji ni lazima, na mtaji sio lazima pesa. Mtaji unaweza kuwa ni skills zako, mtaji unaweza kuwa ni muda wako, na mtaji unaweza kuwa pia kama nilivyosema ni nguvu zako. Mtaji unaweza kuwa ni wale watu ulionao. Kwa hiyo aina nyingine ya mtaji ambao unaweza kuwa ni muhimu, kwa hiyo ni skill. Kwa hiyo mtu ana marketing, mwingine ana account. Lakini aina nyingine ya mtaji ambao unaweza kupata sasa ni fedha, of course, fedha. Na fedha inaweza kuwa kwenye sources mbalimbali. Inaweza kuwa ni kutoka kwa benki, inaweza kuwa ni hela yako ulikuwa umeisave kutoka kwenye kazi yako. Ndio maana kama mtu umeajiriwa, unataka kuja kujiajiri, ni muhimu sana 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 ukawa unafanya savings ili ile savings ikaanzisha ile biashara, kwa sababu huko nyuma nishasema tena kwamba unapotaka kutoka kwenye kazi kuja kwenye biashara, ni lazima ile biashara ni mimi na suggest biashara ianze wakati ukiwa umeajiriwa, ili kama kuna ups and downs zinaweza kuwa solved na ule mshahara ambao bado upo, badala ya kuacha kazi alafu naingia mtaani ndio unaweza kujiuliza hivi nifanye nini? Na wakati kuna siku nilisema tena siku za nyuma, vipindi vya nyuma kwamba